Basi shekhe wangu, mimi cha kukwambia, naomba usirudi pale njiani kwenda kugombana na wale watu, achana nao. Allah yeye ndo atailipa, yeye ndo atafanya kila kitu mwenyewe. Sijui umenielewa?
Lakini shehe wangu jua anazingua wale.
Hata kama wamezingua shehe wangu, mtume wetu Muhammad alipigwa mawe kwa ajili ya dini. Shekhe, itakuwa mimi wale waache maneno watakayoongea, Allah yeye ndo mlipaji, na tunatakiwa tuwapambanie kweli kweli, watoke katika ile muda wa kuzungumza maneno mabaya, muda wao wautumie kwenye kusoma Qur'ani, kwenye kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kitu ambacho nakuomba, usirudi tena katika ile njia, tunaopita njia nyingine, achana nayo. Si umenielewa?
Basi kwa niaba yako mimi nimekuelewa shehe wangu.
Kwani kuna nini huko kilichotokea?
Ah, kuna mama njiani bwana.
Shekhe, dada, hayo mengine tuachane nayo bwana, inshallah Allah akashayamaliza, yashaisha haya. Sasa shehe wangu, cha kukuhusia bwana, chengine, Ramadhani inakuja.
Naam.
Kama inakuja Ramadhani, shekhe wangu, tufunge, tutoe sadaka, tutoe zaka kwa anavyosema Allah, na tusome vitabu vyake tunapopata muda. Sijui umenielewa shekhe wangu?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi niseme na kuruhusu shekhe wangu, wewe uende tu nyumbani ukapumzike. Nilitamani hata ningeona taswira yako, lakini ndio hivyo, sina uwezo wa kuona. Karibu sana ndugu yangu.
Haina shida shehe wangu.
Haya, inshallah mkono wangu.
Haina shida.
Haya, inshallah.
Shangazi, mimi naenda.
Haya haya. Kaka, kwani kuna nini kilichotokea huko?
Yeah? Dada, hii mitihani sisi ambao tunatangaza dini ya Allah tunakutana na mitihani, lakini sisi ndio walinganiaji, tutawapambania wanaotupinga mpaka watatuelewa tu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba uniongoze inshallah.
Epukeni maovu, siku ya Kiyama tutasimama peke yetu.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQLLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQLLAH,
Tumuogope Mwenyezi Mungu.
Siku ile anataka kukubaka. Leo hii jana anataka kukubaka. Na jana nimeshuhudia kwa macho yangu. Sasa naenda kwa mkubwa nani, kwa mkubwa mwenzangu huyo. Nikamwelewe kama tutaelewana. Siku ile nilimkuta mtoto. Kila siku hizi, kila siku matokeo yake atakuua huyu. Atakuua tu. Hodi. Hodi.
Vipi jamani? Nakuja mlango. Karibu, nakuja. Jamani, kwa ugomvi. Ah, jirani, karibu.
Asante.
Hujambo? Ah, niambie ni shida yenu nini?
Mjio huu nimekujia wewe, sio kwa uzima wala sio kwa usalama. Sijui umenielewa? Unisikilize kwa makini.
Nakusikiliza na unyenyekevu.
Wewe kama jirani yangu, nimekuja kwa ajili ya matendo anayoyafanya mwanao Zaidu kuhusu mjukuu wangu Shakira.
Ndiyo jirani yako. Akufanyaje?
Mwanao Zaidu kila anavyomuona mjukuu wangu anamnyanyua kutaka kwenda kumbaka. Siku ya kwanza amenyanyua huko na viatu kaacha huko huko, kakimbia mbio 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 mbio, kajikuta mimi ndani, mtoto anahema. Nikiuliza Zaidu, mimi nikaja hapa, wewe sijakukuta, nikamkuta mwanao Muna, nikamwambia unaona, hujazipata zile salamu. Mwisho jana mara ya pili, huyu yuko na rafiki yake Neema huko, amemkuta tu huko anatembea na rafiki yake, amembeba Neema. Yule akapata akili, kija mpaka nyumbani kwangu, kuja pale mimi ananiogongea hodi huko anahema nini, mwanao mjukuu wako ameshachukuliwa na Zaidu. Tukakimbizana mimi na yule mtoto Neema yule, mbio mbio mbio, nakuta hapo jumba lenu la nyuma, jirani yenu hapo, ndo anataka kumuingiza mle kwenye jumba akambake. Napigia kelele akambwaga hivi, mjukuu wangu akaumia mgongo mpaka hospitali nimemfikisha.
Hebu tulia kwanza. Mbona ongea kama umezi mate? Ah, mmejua kunifurahisha najua kalili. Kwa nimekuja hapa ndo serikali ya mtaa au polisi? Hivi we bibi we. Kwa umenitafuta ukaona nipate ukaona bora nijielewe kusema mwanao anabakwa. Huyu akubakwa huyu. Huyu si mtu mzima kama wewe. Muone kwanza, hata kama Shida yake ndo mchukua huyu. Zaidi wangu hana shida mwanamke kama huyu. Uso mwanamke. Hata kama kwa mwanamke gani? Hii si UTI.
Shangazi. Niacha nikatafute maisha sehemu nyingine. Acha nikapambanie maisha yangu sehemu nyingine. Kwa sababu mimi sihitaji kuwa kikwazo kwenye nyumba. Sihitaji kuwa mimi ndo sababu ya wewe na mjomba kuachana. Sihitaji kabisa kuwa mimi ndo sababu ya mvujaji wa ndoa yenu. Kwa sababu hata jana yale maneno alikuwa ananiambia pale nje kwamba mjomba ameoa, mimi sikusema yale maneno. Na wala nilikuwa sijui chochote kuhusu yale mambo kama mjomba ameoa au vipi. Wewe ndio ulikuwa unaniambia. Lakini baada ya kutoka pale mjomba amenivuta huko nje na kunipiga akisema kwamba mimi ndo nimetoa zile taarifa. Ingalikuwa sijui chochote. Sasa kama leo nimetokea hili, kesho kitatokea nini? Mimi acha nikapambane shangazi yangu. Siwezi kuendelea tena kuishi hapa.
Sasa Sani, unataka kwenda wapi?
Shangazi,
Hivi unajua mimi nimeshakuzoea. Alafu tunapokuwa hapa nyumbani unakuta muda mwingine tunakaa hapo barazani, tunasoma Qurani, nakutuma gengeni, sokoni, unaniendea. Ushafikiria ukiondoka mimi nitaishije hapa? Na mjomba wako akiondoka hapa unajua kabisa anarudi usiku wa manane, na muda mwingine harudi kabisa. Mimi nakutegemea wewe hapa. Unaanzaje kuondoka ukaniacha mimi? Au na mimi nimekukosea chochote? Niambie wazi kama na mimi kuna kosa nimekufanyia ndio umejumlisha yote unaamua kuondoka, niambie.
Shangazi, wewe mimi wala hujanikosea na wala huna baya lolote na mimi, ila tatizo kubwa mjomba. Mjomba ndo sababu, kwa sababu hata juzi nilikutana naye njiani akaniongelea maneno ya kashfa sana, yaani maneno ya ovu, maneno machafu. Alafu kiangalia mimi kama mjomba wake, isingewezekana kuniambia maneno kama yale. Tena maneno mengine ni ya aibu, shangazi yangu, siwezi nikasema. Acha niende shangazi, mimi nitaenda kuishi pale chuo madrasani kwetu.
Madrasa?
Ndio.
Unaweza vipi kuishi madrasa wewe?
Jioni baada ya wanafunzi kuondoka, pale panabaki tu empty, hamna mtu yoyote anayebaki, na kuna chumba cha ziada cha kuishi mwalimu, ila kwa sasa mwalimu pale hakai. Kwa mimi nitaanzisha maisha yangu pale, nitakuwa tu nakuja kusalimia shangazi yangu na kuondoka.
Na vipi kuhusu mahitaji yako mengine?
Mahitaji nitapata shangazi, usijali, kwa sababu mimi binadamu na nina riziki yangu kwa Mwenyezi Mungu. Riziki nitapata, usijali kuhusu hilo.
Hapana Hasani, usiondoke. Hasani, mimi nimeshakuzoea, unaondokaje Hasani?
Mwanamke kuoga aogi, mwanamke hana hata chochote, miguu imekaa mbali mbali, haujulikani kushoto au kulia. La bebe takataka kama hiyo ipeleke wapi? Sikia bibi, tena jishikilie, kana mwanao lieni na shida zenu. Hapa olewi mtu, sawa? Hapa hatuna shida ya mchumba hapa. Hatuna shida ya mke. Kama mmejipanga huko, mjue kusema twende twende twende. Sio kwa
Mama Muna, jirani yangu.
Najua kama jirani.
Usinione nimenyamaza kimya. Mimi sikutaka kwenda polisi kwa sababu mimi na wewe ni majirani, tunazikana. Hapa tulipo majirani. Leo hii mimi ningempeleka polisi, wewe haupo. Ungenielewa vipi? Ndio maana leo niliposikia huko ndio huu, uje huu. Leo kama unaniona mimi Sijui unaanza kashifa zako kama alivyonitolea mwanao.
Sikia nikwambie, nyinyi mnamuona mwanangu alivyo handsome. Kijana katulia, unataka ujipendekeze umuozeshe mwanao kinguvu. Hapa hamna ndoa. Na sihitaji kabila lako. Ongea na mwanao, umalaya wake ajishikilie na sio kwa nyumba hii. Upo tena njia uliojia na muondoke. Toeni mbaluga zenu muondoke.
Asante sana jirani yangu. Sikuja kwa ubaya. Kama kweli unayoyasema hiyo yanatoka moyoni kwako, na mimi niliyosema ni nimetendewa na mitenda mwanao kwa mjukuu wangu, basi Mwenyezi Mungu atanilipia.
We bibi, hizo dawa zako kapige nyumbani kwako. Hii nyumba sio dua hii. Hii nyumba haimjui Mungu hii. Sasa wewe unamjua Mungu, dua zako kapige nyumbani kwako na mwanao akushikilie.
Asante Mama Muna. Tuondoke mjukuu wangu.
Waone malaya wazee nyinyi. Mwanangu atabeba uchafu kama huo katika mwanamke wa mwanamke. Aache kubeba wanawake wenye maana zao huko wanajikrimu mpaka chini ya magoti.
Enyi wanadamu, epukeni maovu, siku ya kiyama tutasimama peke yetu.
Huo apeleke wapi? Aende zake akabeba wasiojiweza.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQLLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQLLAH,
Tumuogope Mwenyezi Mungu.
Asante. Shoga yangu nasikia Sheikh Kitana kaoa.
Kwani ulikuwa hujui shoga yangu?
Nilikuwa hata sijui.
Ndio kaoa na harusini nimeenda.
Kama namuona ndugu yako.
Hata fahamu chochote kama mume wake kaoa.
Sasa kwani usimwambie?
Sasa nimwambie ya nini shoga yangu?
Umwambie shoga yangu.
Hata sio vizuri. Mume wake akihitaji kumwambia atamwambia.
Mimi naenda kumwambia.
We mtoto, acha umbea na hilo domo lako hilo weka zipu.
Mimi naenda kumwambia. Haya basi shoga yangu.
Mengine hayakuhusu.
Haya basi kwa heri.
Hapo.
Asante sana. Usiondoke.
Shangazi, niache niende. Usipende kufosi kitu ambacho hakiwezekani kufosiwa. Mimi nanusuru ndoa yako shangazi yangu.
Asante. Naomba nisamehe mimi na mume wangu. Mungu anisamehe. Unashinda vipi kutusamehe sisi? Usiondoke Hasani, nimekuzoea.
Hapana shangazi.
Hasani, usiondoke. Nimeshakuzoea. Naomba tusamehe kama tumekukosea. Ila tu usiondoke. Unajua Mungu anashusha riziki kutokana na idadi ya watu. Ukiondoka wewe na riziki yetu itapungua sana. Inawezekana wewe ndio una riziki kubwa ambayo inatubeba sisi wote. Uko tayari kuondoka kutuacha sisi tukiwa tunahangaika? Asante. Kama mjomba wangu hakupendi, mimi nakupenda. Na unajua ni hukumu. Kwa nini nifanyie haya? Ni adhabu gani unaonipa? Mimi naweza kuibeba? Siwezi, Hasani, siwezi. Sasa nibaki. Unaridhika. Nadondosha machozi kwa ajili yako Hasani.
Ndio ishabidi shangazi yangu. Tutaonana Mwenyezi Mungu akipenda.
Hapana. Siwezi, Hasani, hapana.
Bye shangazi, tutaonana Mungu akipenda.
Usiondoke. Mwenyezi Mungu, unanipa hukumu gani? Nipunguzie hukumu wewe Mola wangu.
Action.
Subhanallah.
Rudia kule tena kule. Rudia.
Makofi unayataka.
Umechelewa.